Cheng'wonen en kwenutab alak en kandoik kokokomongei membayatab kot neng'oten ng'atutik nebo Manyatta John Mukunji akotokyi siyet President William Ruto en nemwoe kole matinye tokyin nebo kokanapta emoni kwo tai. Kamwa Mukunji kole biik chekibet sobet en Kware en kenyitab 2025 komakat keyai chikilisiet neyamat. En kasaratan korob eun ine kandoindetab DCP Rigathi Gachagua en mwaet kole ng'alek tugul chemong'unen ng'alalutik chebo president konyitat nerekek ak terchinosiek cheechen. En kasaratan kosom President William Ruto kobakach ng'alalutik chemotinye koborunoik mising ko kobetetab sobet nebo kwony agenge nekomwaitaen Rigathi Gachagua. Komwa Mukunji kole mamakat en kandoindet netinye tegis kotinygei ak ng'alek cheng'wonen.
Ni ũndũ mimi nimeshangaa kuona rais akitusi Rigathi Gachagua. Mimi nimeshangaa sana kuona rais akiita Gachagua muuaji, ati anasema aliua msichana. Wewe rais, wewe commander in chief, unakuja kuambia wananchi mtu ameua mtu, badala umshike kwa nini? Ukweli ama uongo? Kama wewe unajua kuna mtu amefanya kosa Kenya mzima, badala ya kushika Mukunji na makosa ambayo haiko na unasema mtu mwingine ameuliwa, wewe ungeenda umkamate, utoe hiyo evidence yako, ndio tujue ni ukweli, sio siasa. Mnasemaje Kathunire? Si ni ukweli? Ya pili, mimi najua kama kuna mtu ameua vijana, na kama kuna serikali imeua vijana, ni serikali ya nani? Serikali ya nani? Wale vijana walipatikana kule Kware, mili imewekwa kwa gunia, hadi wa leo hatujawahi jua waliuliwa na nani. Leo hii ule kijana aliuliwa Ojwang katika prison, katika cell,